Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka na tunaongea trending story hapa, niko na NASSORO. Tunazungumza story za kisoka tu vile ambavyo anaiona timu yake kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea tena baada ya michuano au mechi za FIFA Series, tunaona ligi ikiwa inarejea. Nini maoni yake katika hilo? Lakini pia kukiwa na taarifa mpya, kuna baadhi ya majeruhi wakiwa wanarejea katika ligi, ikiwa Young Africans inasumbuliwa na majeruhi wengi sana. Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana msimu huu wa sikukuu ya Pasaka kupata huduma bora, kupata huduma safi katika matawi yetu yote sita ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona kwenda Tandika, au pia uko pale Kibada, Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, Kigamboni Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Sasa NASSORO bwana, turudi kwenye Yanga yako. Yanga inarejea. Vipi?
Mechi za kusuluhu Yanga, mechi za kufungua Yanga zishakwisha. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Ya. Kuna milio bado sijaisikia Babu Ali, ndio naenda kuisikia milio. Tokea ligi ianze kuna milio sijawahi kuisikia, ndio naenda kuisikia milio.
Ila mashabiki wa Yanga mna confidence sana bwana. Kwenye hili inawezekana mka mnazungumza hivyo, lakini timu ikarejea mambo yakawa yale yale.
Hakuna chochote mpaka sasa hivi majeruhi tumebaki na watu watatu.
Nani na nani wamerudi tayari?
Majeruhi tuliobaki naye Jobu, Mzize na Edmund John. Walobakia wote Babu Ali wapo tayari na leo wanaingia kambini.
Kwa wakina Depu unazungumzia hapo.
Kila mwenye zamu yake.
Wakina Dube wamo.
Na kurudia tena Babu Ali.
Clement Mzize ndani.
Kila mwenye zamu yake atie nywele maji.
Bwana.
Tunamwambia Msajigwa halikuwa mchezaji wetu, ila tarehe 4 atatusamehe.
Atia mikwala.
Sio mikwala.
Mwezi wa 4 mna mechi 5 nyie.
Sio mikwala Babu Ali. Inakuja piga ngumi ya pua, piga ngumi ya sikio, bingwa ubaki. Babu Ali, piga ngumi ya pua, piga ngumi ya sikio. Piga ngumi ya pua, piga ngumi ya sikio, bingwa ubaki, ubingwa unaenda kubaki.
Mwezi huu
Sisi ndio Yanga Babu Ali, ili kaa nayo. Sisi ndio Yanga, bingwa tena mara 5 mfululizo.
Mwezi wa 4 mnaenda kucheza bila Djigui Diarra, mechi 3.
Djigui Diarra hata nyuma akakosa mechi 4 na Yanga ilishinda.
Kosa mechi 4.
Ya. Aliumwa mechi 3, mechi moja alikuwa timu ya taifa alichelewa. Kwa hiyo Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu. Yanga imeenda kushinda mechi 2, haina Pacome, haina Jobu, haina Baka. Sasa unatuambia nini Babu Ali?
Alafu mwezi wa 5 mnaenda kukutana na Simba Sport akiwa nyumbani kwake.
Ataenda kutuambia asali aliipataje Unguja.
Kwani mmeshindwa kumfunga nyinyi?
Babu Ali ndio timu peke yake iliyopata sare na Yanga imefanya paredi Simba.
Mnaenda Lupaso.
Duniani hakuna. Na ndio maana mpaka leo wanapata maneno ya kuongea mtaani baada ya kupata sare na Yanga. Si ushaelewa Babu Ali? Hakuna shabiki wa Simba anaomba kukutana na Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Bwana.
Babu Ali, kuna milio sasa tujaisikia. GSM anaongoza timu 8. GSM ananunua mechi, siku na milio hiyo bado hatujaisikia. Hii mzunguko wa pili tunaenda kusikia milio hiyo Babu Ali. Hii weka.
Sawa, NASSORO, kuna taarifa tukimalizia kwa hapo zimeanza kuwa chini chini, inasemekana kwamba mnataka kumuondoa mwalimu bwana.
Mwalimu gani?
Pedro Gonçalves.
Anaondoka kwa kosa gani? Ndio mwalimu peke yake hajafungwa mpaka dakika hii. Ndio mwalimu peke yake aloruhusu goli chache.
Mnamnoa chini chini.
Ndio mwalimu peke yake alofunga goli 33, anaondokaje?
Kuna watu wanamposti za chini chini Fadlu Davids.
She wangu, siku ya Yanga wanaenda kuangalia maendeleo ya timu ya nusu msimu tuliofika. Kila mwandishi wa habari ndani ya ardhi hii mlitoka mkasema kila mtu ana chanzo chake. Hamkujua uongozi wa Yanga wanakuja na nini. Uongozi wa Yanga walichokuja, wengi mlijua mwalimu anaenda kufukuzwa. Uongozi wa Yanga walichokuja nacho wakamuongezea nguvu. Swala la uongozi wa Yanga hakuna mchambuzi yoyote ataenda kulijua Yanga wanaenda kufanya nini. Kwa sababu babali, viongozi wa Yanga friji lao linagandisha, ndio maana siri zao hazitoki.
Tumeona watu wanamposti Fadlu za chini chini huko, naambiwa Fadlu Davids katanguliziwa Mwalimu.
Mashabiki wa Yanga hilo wamezoea, kwa sababu viongozi wa Yanga wanakaa kwenye kikao walimposti matatu na kashakuja Tanzania, kumbe kaja kudai hela yake. Kwa hiyo si mashabiki wa Yanga tushazoea.
Hakuna shabiki wa Yanga Babu Ali asiyozoea. Ila mimi wanaonionyesha mashabiki wa Yanga, watu wakipinga wao ndio wanachofanya.
Yaani sijakuelewa kivipi?
Kwanza nawapongeza mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga na wenye viti wa matawi kusamini mchango wa Djigui Diarra ndani ya Yanga Afrika. Djigui Diarra, hii nilikuwa sijapata kuongea sehemu yoyote, naongea kwako Babu Ali. Djigui Diarra
Ndio Diarra huyo golikipa.
anaenda kupewa adhabu, alikuwa anaipambania timu gani?
Young Africa.
Alivaa jezi ya timu gani?
Yanga.
Leo hii mashabiki wa Yanga kuwaambia viongozi wa Yanga adhabu ya Diarra tunalipa sisi, wewe inakuuma nini?
Mimi hainiumi, ni nani kwani?
Wapo wazee inawauma, ila wao wenyewe wanasahau kuwa na wao walichangiwa na Yanga kipindi wanaumwa macho.
Wazee wa klabu yenu?
Klabu yetu naona kuna mzee anaweza kukataa masuala hayo,
Wazee wa wapi Simba?
wasiojitambua ndani ya ardhi ya Tanzania. Ila wamejisahau nyuma. Wamejisahau nyuma kuwa waliochangiwa na yeye akiwemo. Leo anaenda kuambia mashabiki wa Yanga msichange. Mashabiki wa Yanga hawajamsikiliza, wamepita milioni 4.
Kwa hizo taarifa ni mpya sana. Ni nani huyo?
Babu Ali zimepitwa, mwenyewe anajua anavyoongea hivi, mwenyewe anajijua, kwa sababu sisi saizi muda kumjibu na kumpa kiki kumtaja jina hatuna. Na ndio maana anaona analopoka watu wapo kimya.
Sasa ndio hivi mnamjibu?
Tumjibu mimi nimemtaja jina? Mimi nimemtaja jina? Muda sisi na yeye ushakwisha. Yanga kawaida yao kama Marekani wanachukua kikutumia, ukishakuwa fake wanakumwaga.
Alikuwa nani mchezaji wa zamani huyo?
Kwambii, nimekuambia Yanga kawaida yao wanakutumia, ukishaishiwa tunakuacha. Tukishakuacha unaanza kulialia.
Au alikuwa kocha?
Atajua yeye na maisha yake. Hila asiukejeli mchango wa Yanga na wakati umemsaidia mchango wa Yanga. Salamu zimfikie.
Sasa hii kwenye kuchangisha changisha hii pengine inawezekana akawa na hoja, lakini NASSORO.
Ana hoja gani? Mbona hakuwa na hoja kipindi haoni?
Na hoja ni kwamba leo hii mtu yoyote
Babu Ali nijibu, kwa nini hakuwa na hoja kipindi haoni?
inaweza ikatokea babu,
Uzuri wa mashabiki wa Yanga wa kumsikiliza, watu wakatia mzigo na umezidi mzigo. Subiri maandishi wa habari mtaitwa, mtaambiwa kimepatikana kiasi gani, uone mashabiki wa Yanga wanavyoipenda timu yao. Mashabiki wa Yanga naendelea tena kuwasisitiza, ukimsikiliza akili ya limbukeni, weka huku weka huku, fuata klabu yako.
inawezekana ikawa hoja yake ni kwamba anaweza leo akatokea hata Babu Ali akachangisha.
Haina mashiko. Babu Ali hoja yake ingekuwa na mashiko kipindi yeye haoni, angesema msinichangie. Ndio leo angetoa hoja yenye mashiko. Sio wewe umechangiwa umekula, leo anachangiwa mwenzako asichangiwe. Ashe wangu ushajisahau.
Kwa hiyo mtaendelea kuchanga kwa yoyote.
Yoyote tutavyoamua sisi wenyewe mashabiki wa Yanga tumchangie mchezaji wetu, tutamchangia, hatutomsikiliza kunguru yoyote.
Kwa bei gani imefika mpaka sasa hivi? Anaweza kununua hata gari?
Uongozi utatoka utazungumza, ila mimi nawaambia kapu limejaa na limecheua.
Bwana.
Hii utaenda kuona kapu limejaa Djigui Diarra na limecheua. Yaani milioni 4 tumepita.
Imezidi milioni 4.
Na wapongeza mashabiki wa Yanga.
Basi mwe mnachangia na faini zenu mashabiki zile ambazo mnarusharusha makopo.
She wangu, Yanga hajawahi kusikia kapigwa faini ya kurusha kopo. Nitajie. Ukisikia kupiga kopo, kumwaga dawa upande wa kikeni.
Siku ikitokea mtajichangia.
Nakwambia kama sisi tutapigwa faini mashabiki tumekosea, sisi tutachanga kujilipia wenyewe, sio klabu.
Sasa umesikia NASSORO, siku ikitokea inabidi na nyinyi mjichangie wenyewe.
Ndio maana nimekurudia tena Babu Ali nakurudia tena.
Sitie klabu madeni.
Ukisikia Yanga kapigwa faini ya shabiki kurusha kopo, tutachanga sisi, ndio tulofanya shida.
Kwa sababu taratibu ibadilika.
Ila Yanga sio kwani lini umesikia shabiki wa Yanga kaitia hasara klabu?
Klabu haitoingia hasara. Anafanyaga fujo.
Lini? Nitajie Babu Ali, msimu gani? Shabiki wa Yanga umemsikia kati ya vurugu, shabiki wa Yanga sio katupa mawe au kamtupia mchezaji lini? Huo upande wa kikeni.
Ah bwana NASSORO.
Walivunja viti wamefungiwa na kafu. Walitia vurugu wamefungiwa na kafu. Ligi yetu mara pili Zanzibar wamepigwa faini. Wametia vurugu wamemrusha makopo mwamuzi. Na Pamba umesikia wamepigwa faini. Kila siku wao.
Ila kuruka mageti milango ya nyuma.
Nani?
Yes, ndio marukaga mageti.
Mwaka huu umemwona Yanga karuka geti wapi?
Kupita mlango sio.
Waulize wao walipitia VIP na ushindi wakakosa. Yanga ukimwona kabadili geti, pointi 3 anaenda kuchukua.
Kulizia dawa vyumbani.
Yanga hajawahi kusikia na kashifa hiyo. Yanga hajawahi kuwa na kashifa hiyo. Nimekuambia Yanga ukimwona kabadilisha geti, pointi 3 anachukua. Wenzetu wameenda ujue Babu Ali, hata sasa hivi mimi nashukuru mnavyoongea.
Kuna mechi moja ya kimataifa.
Kuwa Simba sasa hivi imepanda viwango. Si imepata sare na Yanga ndio maana imepanda. Kwa sababu wasingepata sare na Yanga Simba isingekuwa vizuri. Sasa hivi kila shabiki wa Simba anakuambia Simba imekuwa vizuri, sikapata sare na Yanga. Ukipigwa mara sita dabo dabo, alafu umepata sare wewe utakuwa umepanda. Babu Ali.
Sasa Nasoro bwana, mimi nikushukuru sana bwana kwa timu yako.
Asante sana, tunaomba mashabiki wa Yanga Afrika. Siku zote sisi tunapenda kuambiana daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko. Sasa hivi jino kwa jino, pua kwa pua, ngumi ya jicho, ngumi ya sikio, ubingwa lazima. Ngumi ya jicho, ngumi ya sikio, ubingwa lazima. Babu Ali, ubingwa tunaenda kuchukua.
Na mtaendelea kuchanga.
Kama inakuuma sisi tunaendelea kuchanga.
Atazuia, atapigwa ngumi la kolomeo.
Au utapigwa ngumi la kolomeo cheue damu.
Bado tumezungumza mambo mengi sana na Nasoro hapo na umesikia kile ambacho amekisema kwa upande wake. Yanga ubingwa lazima msimu huu 2025-26. Kikubwa maoni yako ya msingi sana, sisi tukiwa wawili mimi na Nasoro, wewe ni watatu ambaye maoni yako yaachia hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tunakukaribisha sana kwa msimu huu wa Pasaka kupata huduma bora katika matawi yetu yote J&R Mtita Unisex Saloon. Wala usiogope vioo, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Pita kwenye page yetu ya Instagram JR Mtita TV, utaona huduma bora ambazo tumeziposti pale za J&R Mtita Unisex Saloon katika matawi yetu yote sita. Lakini pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali kwa huduma bora kabisa za kutengeneza nywele kwa akina dada, yani kusuka mitindo yote ya nywele, wale ambao wanapenda kubodry nywele zao, kushonea weaving, wanaopenda mionekano ya kucha yao kidogo kubadilisha, kubandika kope, zote kwa bei nafuu zinapatikana. Lakini katika saluni zetu za kiume zote utapata huduma ya kunyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine kama kupaka black, kuna huduma za wale ambao wanapenda style tofauti za nywele, kupaka bleach, pedicure, manicure, steamer, facial, zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.